Karibu tuendelee kupeana habari na matukio yanayoendelea kujiri ndani na nje ya nchi, ambapo leo ninakuletea hili la mgombea wa CCM Samia Suluhu Hassan akisema Yesu alisulubiwa kwa kukomboa watu, Nabii Muhammad alitolewa meno kwa kukomboa watu kwa amri ya Mungu. Yeye aliapa kulinda nchi na kusaidia wananchi, na ndicho anachofanya. Anaheshimu utu wa Mtanzania na wala hajutii kugombea urais. Mtazamaji wangu ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa unatizama Mseto Media, tafadhali ni kusihi usubscribe sasa ili usio unapitwa na taarifa za ndani nzito na za kweli na uhakika kama hizi. Bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Mimi ni Princess Kuli na hii ni Mseto Media. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mkutano wa kampeni Dar es Salaam Kinondoni alitamka maneno ambayo yamekuwa gumzo huko mitandaoni, na sisi ni kazi yetu kuhakikisha tunakuletea hapa na wewe. Mheshimiwa Samia akiongelea maandamano alisema, na nukuu, "Ninayeongea hapa ni Rais wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Nataka niwaambie maandamano yatakayokuwepo ni ya kupiga kura na si mengine, amesema Amiri Jeshi Mkuu. Baba toka na familia, balozi toka na wananchi wako, matusi niacheni mimi. Yesu alisulubiwa kwa kukomboa watu na Nabii Muhammad alitolewa meno kwa kutetea watu. Mimi sijuti. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Rais na mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Niwahakikishie tarehe 29, kesho kutwa tu, mwezi huu wa 10, niwaombe tokeni mwende mkapige kura. Ninayeongea hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Nataka niwaambie maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura. Hakuna maandamano mengine yatakuweko hapo. Hakuna tishio la kiusalama litakalo kuwepo. Anayesema ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Niwaombe ndugu zangu, twendeni mkapige kura. Twendeni mkapige kura. Baba, ukitoka hakikisha umetoka na familia, umekwenda kupiga kura. Kila aliyeandikishwa, mabalozi wetu wa maeneo, hakikisheni mmetoka na watu wenu wote kwenda kupiga kura. Twendeni tukaheshimishe Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukaiheshimishe Tanzania, tukapige kura kwa usalama, turudi kwa usalama. Ndugu zangu, mengine niachieni mimi, matusi niachieni mimi, nayabeba kwa niaba yenu. Manabii wetu, Bwana Yesu alisulubiwa kwa kukomboa watu kwa amri ya Mungu, lakini alikuwa anafanya kazi ya watu. Nabii Muhammad alipigwa mpaka akatolewa meno kwa kufanya kazi ya kukomboa watu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Samia Suluhu aliapa kuitumikia Tanzania, na ndicho ninachokifanya. Niliapa kuilinda nchi, na ndicho ninachokifanya. Niliapa kujenga utu wa Mtanzania na kuheshimisha utu wa Mtanzania, na ndicho ninachokifanya. Ninapohakikisha watu wanapata maji safi, watoto wetu wanapata elimu mpaka uwezo wake, afya iko karibu na kila mtu, umeme upo, usalama wa nchi upo, kila kitu kipo, ni kuheshimisha utu wa Mtanzania. Kwa hiyo sina uchungu ndugu zangu, sina uchungu wa kubeba matusi yote yanayotolewa kwa sababu nafanya kazi hii. Sina uchungu hata kidogo, wala sijutii, wala sijutii.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Ubungo, lakini pia Kinondoni, wilaya mbili hizi tunawaomba kura, lakini mniruhusu niwape ilani wabunge, alafu nirudi tuje kuomba kura. Kinondoni oye! Ubungo oye! Kazi na utu.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo aliyoyasema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania na mgombea pia kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Wengi wamechukulia kama maneno ya kuwa maandamano yatakayokuwepo ni ya kupiga kura na kutamka yeye ndiyo amiri jeshi mkuu. Huenda ni tahadhari kubwa kwa waliopanga kuandamana, kwani ameyatamka kwa usiriazi sana. Hivyo huwezi jua kwa upande huo wa ulinzi na usalama amejipanga vipi kukabiliana na waandamaji. Lakini wapo wanaouliza kwa nini wana CCM wanasisitiza sana watu wakapige kura mpaka kufikia kumtaka baba na wajumbe kutoka na watu wao wote. Anyway, sisi hatujui, lakini pia nikukumbushe jeshi la polisi limepiga marufuku machafuko na maandamano nchini. Niachie maoni yako kwa lolote juu ya kauli hizi. Hii ni MSETO Media na mimi ni Princess Kiuli. Asante.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere. Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. MSETO Media, together everywhere.
MSETO Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere. Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.